Mvua kubwa inayozidi kunyesha katika eneo la bonde la Ufa imesababisha mipasuko mikubwa ya ardhi katika maeneo tofauti kaunti ya Nakuru. Wanajiolojia wanazidi kufanya utafiti kuhusu mipasuko hiyo inayozua hofu. Na kama anavyotuarifu Maryanne Nyambura ni kwamba wataalamu hao wameonya kuwa mipasuko huenda ikawa inasababisha hatari kwa ujenzi wa ghorofa.
Nakuru, eneo lenye umaarufu na historia ya kipekee katika bonde la Ufa. Udhabiti wa eneo hili kutokana na shughuli ya kijiolojia kufuatia milipuko ya volkano umezua wasiwasi, kwani athari zake zinazidi kushuhudiwa zaidi ya miaka 100 baadaye. Mwaka huu, idara ya utabiri wa hali ya anga ilitoa onyo kuwa mvua kubwa itanyesha. Tarehe 8 mwezi huu, athari za mvua zikaanza kushuhudiwa Nakuru na mipasuko ya ardhi ikaanza kutokea huko Kaptembwa, Nakuru Magharibi. Familia zaidi ya 500 zikihama kutoka nyumba walizopanga, mipasuko ikisababisha nyufa na hasara kwa wapangaji na wamiliki wa nyumba.
Sasa tulikuwa na manyumba 16 na zote zimeathirika. Ni hasara, ni hasara juu sasa unaona tegemeo ilikuwa hapa, sasa hakuna income ingine, ndio hiyo imeenda yote. Tulikuwa na loan kwa bank.
Mipasuko ya ardhi pia imetokea eneo la Ngata, Rongai, kaunti ya Nakuru. Susan Rono anayemiliki ardhi ya ekari 30 akishangazwa na haya.
Hiyo shimo ilikuwa iko mbeleni moja, alafu siku ile mvua ilianza kunyesha, sasa maji ikaanza kujaa, saa ile imejaa ikaanza kubomoka, meenda kwa mahindi katikati.
Mwezi huu pekee, maeneo ya Gilgil, Kiamunyi, Kaptembwa, Ngata na Subukia yalipata mipasuko isiyo ya kawaida. Daktari Clement Lenashuru ambaye ni mwanasayansi kwenye taaluma ya mali asili anaeleza kuwa kutokea kwa nyufa katika eneo hili la bonde la Ufa kumesababishwa na milipuko ya volkeno na kuwa udongo wa eneo hili ni wa majivu ya volkeno.
Juu yake unaweza angalia mchanga ufikirie kuwa ni mchanga ambaye imeshikana na ni sawa, lakini pale chini unakuta mchanga ni ya changarawe na jifu, na tunapopata mvua nyingi, maji ambayo zinateremka kuelekea sehemu za chini inaweza kufuruza hiyo mchanga na hiyo jifu, na unakuta chini kuna shimo.
Mwanasayansi wa masuala ya udongo Grace Ruiru anasema kuwa Nakuru iko kwenye hatari ya kupata mipasuko zaidi.
They can be categorized into the sandy category of soils, and that means they cannot hold water, as we'll see with a clay soil, and that means having very small particles, and when it pours, they do not hold soil, but they experience surface runoff.
Hali hii pia ikiibua upya mjadala kuhusu majengo ya ghorofa.
There was an advisory in terms of the story buildings that are recommended within this area, beyond which you're exerting the ground a lot of weight, which might give in. And you know, this area we're on active Rift Valley, and there are likely to be geological movement, including earthquakes. And if the ground is loose and there's a strong earthquake, those buildings will collapse, or they will either sink or crack, or anything can happen to them. They will be damaged.
That means we need to be cautious. We need to take also science and research that has been carried out seriously, but also implement what has been referred to by our scientists. If the geologists say that having those cracks is a threat to us, and also we should not carry out some activities, that's what that we should follow.
Mmomonyoko wa ardhi kwenye sehemu tofauti za kaunti ya Nakuru unahusishwa na kuwepo katika bonde la Ufa. Wataalam wanapendekeza utafiti zaidi kufanywa ili kutambua maeneo mengine yenye uwezekano wa kumomonyoka katika mipasuko ya bonde la Ufa. Maryanne Nyambura, Runinga ya Citizen, Kiamunyi, Nakuru.